Imeonyesha tupo viongozi wachache baadhi tunajihusisha na kuhujumu mipango ya halmashauri. Na naomba niwaambie, mimi ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Ziko sheria na taratibu ambazo zitatumika ikithibitika kwamba unafanya uhujumu huo. Kama vikao tunavyolipwa, tunajadili na kukubaliana, tunapitisha maazimio, lakini kesho tunayakana maazimio yetu, itakugharimu. Tusubiri tubaini. Na niombe ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia vyombo, simu zetu zifuatilieni, simu zetu zifuatilieni, kwa sababu yako mawasiliano yanayofanyika kwa njia ya simu, lakini vile vile ipo mipango ovu inayofanywa na baadhi ya mtu mmoja mmoja. Sitaki nitaje, lakini jambo hilo lipo. Nisikitike, mkurugenzi, andaeni usafiri na ratiba. Lazima tukaanze kule Mkomba, tutapita kule Ifuna kote Kamsamba. Kata zinazoonekana za changamoto hapa ziko tatu. Iko kata ya Mkomba, na leo nilikuwa naongea na katibu mwenezi. Ufafanuzi wa upotoshaji kama tukiubaini, hatutasita. Nitaomba vyombo mtatusaidia, tukishakuwa tumefika hapa mtusaidie. Maana nimeshaanza kuona hapa tunaanza kutorokana. Mkulwa hakuna tatizo hilo. Maana na mimi mfuta wangu na upeleka ghalani, hakuna tatizo hilo. Chirulumo hakuna tatizo hilo. Mpapa hakuna tatizo hilo. Madiwani wa Mpapa na Chirulumo simameni. Kuna tatizo hilo la mfumo wa stakabadhi gani?
Hamna mheshimiwa.
Kaeni. Kubwa ni kuendelea kutoa ufafanuzi wa uhakika kwa watu wetu. Ukiwa kiongozi ukizungumza pasi shaka, hata unayemuongoza na kuamini. Ukiwa kiongozi unazungumza kwa mashaka, unakwenda kwa mawimbi mawimbi, hata unayemuongoza unamwaminisha hivyo. Na bei zile zikitangazwa kwa wale washindani, yale makampuni, si mnachagua bei kubwa. Huyo akisema 5,000, huyo akisema 2,000, huyo akisema 1,000, unachukua wangapi? Hata kama ingekuwa 1,002, unachukua wangapi? Si unachukua yule wa bei ya juu. Kwa hiyo mkulima huwa anapata fursa ya kuchagua anayemtaka. Sasa ubaya uko wapi? Leo mpunga soko baya. Mpunga unakwenda shilingi 6,000. Maeneo mengine unakwenda mpaka 5,000. Biashara ni soko huria. Lakini mimi kama kiongozi wakati mwingine nadiriki kwenda kushauri biashara za watu kwamba nunueni kuanzia 10,000. Sasa tunafanya hayo, soko alipo, wanakulima wanasema serikali itafute masoko, serikali inaleta soko. Tunaanza tena Kiswahili na lugha zinatoka wapi? Tunaitakia nini serikali? Mimi swala la mfumo wa stakabadhi ghala ni waombe, kama yupo yeyote anaingia chini kwa chini kutaka kusambaratisha mfumo, akibainika, kabla bado hatujapata maelekezo yoyote ya mabadiliko ya serikali, hatutasita kuchukua hatua hiyo. Nieleze wazi kabisa, na tusipigiane simu kwamba huku limetokea hili. Utajitatulia mwenyewe. Kadiri ulivyoingia ndivyo utakavyojua namna ya kujitoa. Lakini vile vile kwenye kamati yangu ya kamati ya maadili tutakuchukulia pia hatua. Kwa hiyo utakabiliwa na hatua ya kisheria, utakabiliwa na hatua ya kimaadili.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.